Yes bwana, tunaendelea kuona kwamba King Kiba anaendelea kuonyesha jeuri ya pesa. Je, anaonyesha jeuri ya pesa kivipi? Nikukaribisha wewe ambaye bado hujasubscribe, please gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Kisha baada ya hapo, kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na utagusa alama ya kengele na notification zitakuwa zinakujia popote pale ambapo upo tunapokuwa tumeachia habari yetu mpya yoyote kuhusiana na Alikiba, Diamond Platnumz na watu wengine, au sio? So leo bwana, nakusogezea story hii ambayo Alikiba ameiweka wazi kupitia Instagram yake account, ambapo leo bwana amepost picha, amepost video ambayo inamuonyesha alikuwa akirekodi ule wakati ambao alikuwa akirekodi ngoma yao mpendwa kabisa sasa hivi mpya iliyotoka inayotamba, nyimbo ya Mahaba. Je, nyimbo ya Mahaba ilikuwaje? So wakati wanarekodi, Alikiba alikuwa amemaliza kurekodi, akawa anatoka pale sehemu ya kurekodia, anarudi kuja kusikiliza alichokiimba. Naam, sasa producer Yogo kama tunavyojua ni producer ambaye amekaa kwa muda mrefu kidogo na Alikiba na anamjua vizuri Alikiba. So alikuwa anajaribu kumwambia Alikiba ya kuwa jaribu kuchukua take nyingine, yani imba kwa melody nyingine ambazo mimi sizijui, na of course najua wewe unazo melody, so imba nikusikie, nataka kusikia melody zingine. So alichokuwa anataka kukifanya Yogo hapa ni kutaka kupata utamu mwingi zaidi wa Alikiba, kwa sababu anajua kwamba Alikiba anaweza akaimba vizuri zaidi ya pale ambapo ameimba. Na kipindi akiendelea kubishana, Alikiba anamkatalia Yogo na kumwambia ya kwamba hapana, hapo nilipoimba panatosha na ninajua kwamba nimefanya vizuri. Sasa ubishi ukaja ambapo umezua taharuki Tanzania, kwa sababu Alikiba alimwambia Yogo ya kwamba kama nyimbo hii niliyoimba itasaundi vibaya ama itasikika vibaya au wimbo ukawa mbaya, nidai nyumba. Kama tunavyojua bwana, nyumba kidogo ni bei ghali jijini Dar es Salaam. Na Alikiba akaamua kuhakikisha kwamba nyimbo aliyoimba ni nzuri, na kwa kumhakikishia Yogo ni kwamba kama atakuwa ameimba vibaya ama wimbo huu utakuwa mbaya, basi Alikiba atafanya jukumu la kumnunulia ama kumpa nyumba Yogo Beat ambaye ni producer wake. So hiyo imezua taharuki sana kwa watu kwa kushangaa kwamba inawezekanaje Alikiba yani ubishi mdogo tu kama huu mtu afikie hatua ya kutoa nyumba, kitu ambacho kidogo kimezua taharuki na kufanya watu wengi wakizungumzie na wakiongelee, kwa sababu kama tunavyojua bwana, Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye huwa anapenda sana kuficha mambo yake, na watu wengi wanamuonaga kwamba hana kiasi cha pesa kingi sana kulingana na wapinzani wake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz na wengineo, lakini Alikiba bwana ameonyesha jeuri hiyo ya pesa bwana kwa kumwahidi producer wake kama nyimbo hii itakuwa mbaya, basi yeye atampa nyumba producer Yogo Beat, au sio? Kitu ambacho ni ghali sana. So Alikiba anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni moja ya watu ambao wanamiliki pesa nyingi sana, lakini hii hakuongea kwa kujigamba, lakini aliongea tu kama kawaida, na sidhani kama alijua kwamba itakuja kuwa issue kubwa kiasi hiki. Niambie kwenye comment yako, wewe unaonaje hili swala eh? Kwa wewe mtazamo wako, unaona Alikiba alichokiongea ni sawa? Na pia tuambie unajisikiaje kutokana na Alikiba kuongea maneno kama haya. Nikukaribishe wewe ambaye hujasubscribe, please endelea kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautopitwa na mwendelezo wa kitu chochote ambacho kinatokea katika sekta ya burudani hapa Tanzania, iwe muziki, iwe movie, iwe michezo na mambo mengine mengi kadha wa kadha, utakuwa unayapata hapa hapa kupitia East African Bar. So endelea kubaki na sisi kwa sababu sisi tunakuletea kile ambacho unakuwa unahitaji kukisikia kutoka katika kiwanda cha burudani, iwe Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na duniani kote. Sisi tuko hapa kukuhabarisha.